Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ametupa wakati huu tena. Kichwa cha somo ambalo Mungu amenipa ni kuzivunja kazi za Ibilisi. Kuzivunja kazi za Ibilisi. Ikiwa hii ni sehemu ya kwanza. Maandiko kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 10. Maandiko ya Biblia yanasomeka hivi: watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Tunaangalia mambo kadha wa kadha kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, ingawa kichwa cha somo ni kuzivunja kazi za Ibilisi. Nimekusomea maandiko haya ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10 ili uone yale maneno kwenye mstari wa 8. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na hapo ndipo tunapata kichwa cha somo, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Katika kuweka msingi wa kutazama somo hili, nataka tuangalie mambo matano yatakayotupa mwendo mzuri na msingi mzuri wa somo hili tunaenda nalo. Jambo la kwanza, nini maana ya kuzaliwa? Nini maana ya kuzaliwa? Nataka niweke mambo mawili hapa yanayojibu angalau kwa kiasi maana ya kuzaliwa. Jambo la kwanza, kuzaliwa ni lango la kuingia kwenye muda, na ndio maana kufa ni mlango wa kutoka kwenye muda. Kuzaliwa ni lango ama ni kitendo cha kuingia kwenye muda, na ndio maana kufa pia ni mlango wa kutoka kwenye muda. Thamani ya muda ni kubwa duniani kuliko thamani ya vitu vingi vingine, kwa sababu uumbaji wa Mungu unaanza na muda kabla ya mbingu na nchi. Biblia inasema kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kulikuwa na muda kwanza, ndipo akaumba mbingu na nchi. Kwa hiyo uthamani wa dunia ni muda, na ndio maana Yesu, mmoja kati ya majina anatajwa nayo kwenye kile kitabu cha Ufunuo, anasema mimi ni Alfa na Omega. Hii ni sifa ya muda wa kwanza tena wa mwisho. Na kwa sababu hiyo ndio maana thamani ya jambo lolote duniani liko kwenye muda. Kiasi tunaweza kusema hakuna dunia bila muda.
Na ndio maana unaona Biblia ikianza na hapo mwanzo, muda, na pia dunia inaisha na siku ya mwisho. Siku ya mwisho dunia itakunjwa kama karatasi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kutenganisha dunia na muda. Dunia na muda. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anataka kuumba dunia, jambo la kwanza alifanya ni kuseti mwanzo. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo. Kwa anaposema hapo mwanzo, ile mwanzo sio kwamba ni mwanzo wa Biblia kuandikwa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 unasema huyo mwanzo. Kwa hiyo mwanzo unajua sasa ni kitu ambacho kiliwekwa. Kama kiliwekwa, manake dunia haikuanza bila mwanzo. Muda kwanza. Kwa hiyo dunia haikuanza bila muda. Kwa hiyo tunaweza tukasema uwepo wa dunia na muda ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa. Na ndio maana kuna siku ya mwisho. Ikishakuwa siku ya mwisho, manake tunazungumzia dunia haitakuwa tena. Kwa hiyo thamani ama upekee wa dunia kuliko vitu vyote Mungu alifanya ni muda. Muda. Na ndio maana Biblia kwenye ile Mhubiri 3, Mhubiri 3 unaona akisema kwa kila jambo kuna majira yake. Sasa angalia, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, chini ya mbingu. Na kama unakumbuka Danieli 4:26 inasema mpaka utakapojua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa hiyo vitu vyote vilivyowekwa chini ya utawala wa Mungu vimewekwa kwenye wakati. Mpangilio wa mambo yote duniani umepangwa kwenye wakati. Thamani ya dunia ni wakati. Kwa hiyo dunia ni sawasawa na muda, na ndio maana kuzaliwa ni moja kati ya lango ama ni lango la pekee la kuingia duniani, yani kwenye muda. Kwenye muda ni sawa na dunia. Unapoingia kwenye muda manake unaingia duniani. Ukisoma Mwanzo 1:14 mpaka 16 unaona Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Kwa hiyo unaona pale mwanzoni ameweka kwanza muda, lakini hapa kwenye hii Mwanzo 1:14 mpaka 16 unaona anatengeneza utaratibu wa kuhesabu majira na muda. Na ndio maana anasema iwe dalili, iwe dalili, iwe dalili na majira na siku na miaka. Ile mianga ilikuwa ni utaratibu wa kuhesabu siku, utaratibu wa kuhesabu majira, utaratibu wa kuhesabu miaka. Alipoumba jua, mwezi na nyota, alikuwa anatengeneza utaratibu wa kuhesabu muda. Nakumbuka vitu vyote hivi anafanya kabla mwanadamu hajaumbwa. Kwa hiyo mwanadamu alikuta muda, lakini pia mwanadamu alikuta utaratibu wa kuhesabu muda. Kwa hiyo uelewa wake juu ya dalili ama juu ya lugha hii ya mwezi na jua na nyota ilikuwa ni ya muhimu. Kama tulivyosema, dunia ni sawasawa na muda. Thamani ya dunia ni muda. Thamani ya dunia ni muda. Kwa hiyo kama hujui kutazama muda, hakuna namna utafanikiwa kwenye dunia. Na ndio maana Paulo anatoa ushauri kwa Waefeso, anasema msienende kama wapumbavu, bali kama wenye hekima, mkijua ni nini mapenzi ya Mungu, huku mkiukomboa wakati. Mkiukomboa wakati. Kwa unaelewa kwamba muda ni moja kati ya mambo makubwa. Na katika watu mmojawapo waliokuwepo katika zile kabila za Israeli kulikuwa ni wana wa Isakari.
Wana wa Isakari ambao wao walikuwa na hekima na maarifa ya kujua nyakati na majira na mambo gani wana wa Israeli wanatakiwa kuyatenda. Hii yote ni kuweka msisitizo juu ya muda na dunia inavyokwenda, na ili kufanikiwa muda, muda, muda. Kumbuka jambo la kwanza ni kuzaliwa ni lango la kuingia kwenye muda. Sasa tutazame kitu kimojawapo ambacho Yesu alipozaliwa kilitokea. Kipo kwenye ile Mathayo 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa, unaona kitu kimojawapo cha kwanza kilichopata taarifa zilikuwa ni nyota. Kumbuka nimekusomea ile Mwanzo 1:14-16 inayoonyesha nyota ni dalili ya majira na siku. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa aliingia kwenye muda, ikatokea nyota ambayo hawa wasoma nyota hawakuwahi kuona kabla. Maanake kulikuwa na impact kwenye muda, muda, muda. Kwa hiyo Yesu alipoingia kwenye muda, naona na nyota ikitokea, ikionyesha kwamba kuna jambo jipya limeingia kwenye muda. Kwa hiyo kuzaliwa ni kitendo ama ni lango la mtu kuingia kwenye muda. Jambo la pili, kuzaliwa sio mwanzo wa maisha, bali mwanzo wa kutambulika kihalali kwenye muda. Kuzaliwa sio mwanzo wa maisha, bali mwanzo wa kutambulika kihalali kwenye muda. Yeremia 1:5, unaona Mungu akimwambia kitu pale. Unaona Mungu akimwambia kitu pale. Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo kabla hajaingia tumboni kwa mama yake, Yeremia alikuweko. Hapa anazungumzia mtu kamili Yeremia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tumbo ni mlango wa kuja kwenye muda. Kwa hiyo kabla Yeremia hajaletewa utaratibu wa kuletwa kwenye muda ama duniani, Mungu alimjua. Kama alimjua, maana yake alikuwepo. Kama alikuweko, maana yake kuzaliwa hakukuanza, Yeremia hajaanza tumboni mwa mama yake, kwa sababu alikuwepo kabla hajawekwa tumboni. Unaona Biblia ikisema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Oh. Kumbe kuzaliwa haikuwa mwanzo wa maisha ya Yeremia, lakini alianza kutambulika kihalali baada ya kutoka tumboni mwa mama yake. Lakini Mungu alimjua. Muda haumjui, dunia haimjui, mama yake hajui hata kama atapata mtoto wa aina hiyo. Mungu anajua, maana yake yuko. Ile Yohana 1:14 inasema, naye neno akafanyika mwili, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili. Okay. Kwa hiyo alikuwa neno, ndipo akafanyika mwili. Kwa hiyo alikuwepo kabla ya mwili wake, alikuwepo kabla ya kuzaliwa kwake, kabla hajatakiwa kuingia kwenye muda alikuweko kusiko na muda. Kusiko na muda kunaitwa milele, lakini ndani ya muda ndipo unaona tunasema mtu fulani amezaliwa tarehe fulani, siku fulani, mwaka fulani. Amezaliwa, manake ameingia kwenye muda kutoka kusiko na muda, na pia atakufa, na ile tarehe ya kufa pia utaona kaburini imeandikwa alizaliwa na amekufa. Kwa alikuja duniani na ameondoka. Huku anakoenda hakuna muda.
ila alikokuja kuna muda. Kwa hiyo neno alikuwepo, lakini hakuwa anajulikana kwenye muda. Ndio maana unaona ile Yohana 1 ikisema hapo mwanzo kulikuwako neno, lakini kulipotimia utimilifu wa wakati ndipo unaona neno akifanyika mwili. Sasa angalia ule mstari wa 18 kitu anasema. Angalia ule mstari wa 18 kitu anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Oh, kwa hiyo alikuwepo. Kilichobadilika ni kujulikana kwake ndani ya muda duniani. Hakuna mtu amemwona Mungu wakati wowote. Kwa sababu gani? Yuko juu ya muda, yuko kwenye milele. Hakuna namna utaweza kumtambua ni mpaka ameingia kwenye muda, na kitu pekee ama nafsi pekee iliyoingia kwenye muda kutoka kwa Mungu alikuwa ni mwana wake. Nani? Yesu. Kwa hiyo alipozaliwa aliingia ndani ya muda, ndani ya dunia, tukauona utukufu wake kwenye muda. Kwa hiyo asingeingia tusingeona utukufu wake. Thamani ya Yesu, thamani ya neno imefunuliwa baada ya yeye kuingia kwenye muda. Ilikuwepo na hakuna kitu kilifanyika bila yeye, lakini thamani yake hatukujua mpaka alipoingia kwenye muda. Jambo la pili, mwili wako unazaliwa, lakini wewe unadhihirishwa. Jambo la pili. Jambo la kwanza lilikuwa maana ya kuzaliwa, ambayo ndani yake tumetazama mambo mawili. Jambo la kwanza, kuzaliwa ni lango la kuingia kwenye muda. Jambo la pili, kuzaliwa sio mwanzo wa maisha. Jambo la pili sasa, ukiachana na hilo jambo la kwanza lenye mambo mawili, mwili wako unazaliwa, lakini wewe unadhihirishwa. Yesu alidhihirishwa, lakini mwili wake ulizaliwa. Yesu ni neno, neno ni roho. Lakini kama hauna mwanzo, Yesu hana mwanzo, kwa sababu ndani yake ndiko kuna mwanzo. Kwa hiyo yeye hana mwanzo, na Yesu hana mwisho, kwa sababu ndani yake ndiko kuna mwisho. Yesu alidhihirishwa, aliingia kwenye muda, lakini mwili wa Yesu ndo una mwanzo na mwisho wake, kuzaliwa na kufa kwake. Ule ni mlango, lakini yeye hana mwanzo wala mwisho, wala hana kikomo cha siku zake. Inapomfananisha Yesu na Melkizedeki kuhani mkuu, inasema hana baba wala hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala ukomo wake, hana mwanzo wala ukomo wake. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa, alikuja akapita. Alipokuwa anapita akazaliwa mtu yule. Yesu akachukua mwili mlangoni pa kuingia kwenye muda. Kwa hiyo kilichozaliwa na Mariamu ilikuwa ni mwili wa Yesu. Yesu alidhihirishwa, alifunuliwa kwa sababu alikuwepo. Mwili wa Yesu haukuwepo, wenyewe ndo uliotengenezwa tumboni kwa Mariamu. Ngoja nikuonyeshe ile Luka 2 mstari wa 10 mpaka wa 12. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Sasa cheki, Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Kuzaliwa nimekwambia ni kuingia kwenye muda. Kwa hiyo maana leo katika mji wa Daudi ameingia kwenye muda kwa ajili yenu, Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Sasa cheki, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta sio Mwokozi, inasema mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Ukisoma vizuri haya maandiko yana utata, kwa sababu kwenye mstari wa 11 anatajwa Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Mstari wa 12, yule mtoto aliyezaliwa hatajwi kama Mwokozi, inatajwa kama ishara ya yule Mwokozi kuzaliwa. Yule Mwokozi Yesu, neno aliyekuwepo kabla ya mwanzo, na yeye ndiye aliyefanya kila kitu pale mwanzoni, alikuweko. Mwili wake ukazaliwa. Ulipozaliwa Yesu akaingia kwenye muda baada ya mwili wake kutengenezwa. Mwili wake ulipotengenezwa kule tumboni kwa Mariamu, ndipo unaona Yesu Mwokozi akiingia kwenye muda rasmi. Biblia inasema akadhihirishwa ama akafunuliwa, na ishara kwamba amefunuliwa ama ishara kwamba amedhihirishwa ilikuwa mtamkuta mtoto, mwili wake uko tayari, nguo zake ambazo atatumia ziko tayari. Manake ule mwili ulikuwa ni vazi litakalombeba Yesu akiwa ndani ya muda. Mwili ni vazi special la kutembelea huku duniani. Mwili ni vazi special la kutembelea huku kwenye muda, na hilo vazi kiwanda chake ni tumbo la mama. Hilo vazi linatengenezwa tumboni mwa mama. Mariamu alichaguliwa, na unaona Roho Mtakatifu akisimamia utengenezwaji mwa mwili huu, utengenezaji wa mwili huu, wa hili vazi ambalo huyu Mwokozi atalitumia atakapokuwa ndani ya muda, maana amedhihirishwa. Maana amedhihirishwa. Kwa hiyo mwili ambao wenyewe una mwisho na una mwanzo, ndani yake ulibeba kitu kisicho na mwisho wala kisicho na mwanzo. Ndani ya mwili ulioanzia tumboni mwa Mariamu, ulioishia msalabani, kulikuwa na neno ambalo halina mwanzo wala mwisho. Aliyezaliwa aliitwa Yohana Mbatizaji, aliyedhihirika alikuwa anaitwa Eliya. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Biblia inasema hivi, iliandikwa kwamba Eliya atakuja kwanza kabla ya Kristo. Na Yesu naona akijibu hilo swali akisema ni kweli amekuja na ninyi msimtambue. Tunajua alikuwa anasema habari za Yohana, na Biblia inathibitisha kwamba ndani ya Yohana alikuwa ni Eliya aliyekuja. Kwa hiyo Yohana alizaliwa na Elizabeth na yule Zekaria kuhani. Lakini Eliya alidhihirishwa kwa sababu alikuweko kabla Yohana hajazaliwa. Kwa hiyo ndani ya kuzaliwa kwa Yohana aliyedhihirika ni Eliya, aliyetengenezwa tumboni mwa Elizabeth alikuwa ni Yohana. Kwa hiyo mwili wa Yesu ulitengenezwa tumboni kwa Mariamu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Aliyezaliwa kule Bethlehem ni mwana wa Daudi. Ndio maana Mathayo anaanza ukoo, kitabu cha ukoo wa Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Lakini my Lord, aliyedhihirishwa alikuwa ni mwana wa Mungu. Yohana anaandika vizuri, haandiki habari za ile mimba ya yule bikira, haandiki habari za kutengenezwa kwa hili kasha la nje. Anaanza na yule Yesu ambaye alikuwa kabla ya kila kitu. Anaanza kusema tu hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Anamalizia mstari wa 14 anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo Yesu sio ule mwili uliozaliwa na Mariamu. Yesu ni neno aliyedhihirika kwa kutumia mwili. Jambo la tatu, wazazi wako wanamiliki mwili wako, ndio maana unafanana nao, lakini Mungu anakumiliki wewe, na ndio maana umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu wewe, lakini mwili wako hey. Yesu ni mwana wa Daudi, lakini unaona Mungu akitokea hadharani baada ya Yesu kubatizwa na Roho Mtakatifu kushuka kama hua juu ya Yesu akisema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Huoni Yusufu akija kumfokea?
Kwamba unasemaje huyu ni mwanako wakati ni mwanangu? Kwa nje ni mwana wa Daudi, aliyedhihirika ndani ya mwana wa Daudi ni mwana wa Mungu. Hiki ndicho kitu ambacho Mafarisayo na Masadukayo walishindwa kuelewa waliposikia Yesu anamwita Mungu baba yake. Walisema, anasemaje huyu Mungu ni baba yake? Ina maana anajifanya sawa na Mungu. Walikuwa hawajui kwamba ndani yake ni mwana wa Mungu, huku nje ni mwana wa Adamu. Mwili wake unachukua kila kitu, mwana wa Adamu, na ndio maana alizaliwa na mwanamke. Aliyedhihirika ndani yake ni mwana wa Mungu mwenyewe. Mafarisayo walimpiga na kumuua kwa sababu walisema, anasemaje ni mwana wa Mungu wakati mama yake tunamjua? Mwana wa Mungu atazaliwa na mwanamke? Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo aliyezaliwa tumboni mwa Mariamu alikuwa ni mwili, kwa hiyo yeye ni mwili. Kilichozaliwa na yule roho aliyekuwa juu ya Mariamu kama kivuli alikuwa ni roho. Sasa roho haina mwanzo, kwa sababu hiyo inadhihirika ndani ya huu mwili uliozaliwa na mwili. Sasa cheki Nikodemo alipomtembelea Yesu kule nyumbani kwa siri, akamwambia, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbingu wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kadhalika naye hali yake aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo kwenye kuzaliwa kwa Yesu, moja kati ya kitu ambacho ni cha ajabu ni kwamba kulikuwa na kuzaliwa kwa taratibu mbili tofauti. Tumboni kwa Mariamu kulitengenezwa mtoto, kuzaliwa kwa kwanza, lakini kulikuwa na kuzaliwa kwa pili, mwana wa Mungu akazaliwa, akaingia kwenye muda, akaingia kwenye muda, mwana wa Mungu akazaliwa kwa Roho, akazaliwa kwa Roho, akapata haki ya kukaa kwenye muda wakati yeye hana mwanzo wala mwisho. Akapata uhalali kwa lile vazi alilochukua tumboni kwa Mariamu wakati yeye hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wake. Kwa hiyo mwana wa Adamu alizaliwa tumboni kwa Mariamu. Mwana wa Mungu alizaliwa kwa yule Roho aliyekuwa juu ya Mariamu wakati wote, kuanzia mimba yake mpaka kile kitakatifu kinazaliwa. Ni mwili ambao alichagua kuutumia mwana wa Mungu, akatumia mwili uliotengenezwa ndani ya Mariamu. Roho Mtakatifu alikuwa pale kuhakikisha hakuna kinachoharibika kwenye hilo vazi, hakuna kipimo kinazidi wala kupungua, hakukuwa na alihakikisha kinazaliwa kitu kitakatifu, maana yake kilichotengwa. Lile vazi lilipokamilika hakukuwa na haja ya kupeleka kwa fundi kupunguza urefu, maana Roho Mtakatifu alikuwa pale. Jambo la nne, msingi wa vita vya kiroho ni uzao. Na kupitisha kwenye haya mambo kwenye huu utangulizi, kwa sababu tunaenda mahali mbali kidogo. Tunaenda mahali mbali kidogo. Ngoja nikuonyeshe kitu. Jambo la nne nimekuambia msingi wa vita vya kiroho Ni uzao. Angalia ile Mwanzo 3:14 na 15. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo yote, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Haya maneno alikuwa anaambiwa nyoka, sio mwanamke. Nyoka alikuwa anatangaziwa vita kati yake yeye na mwanamke. Lakini jambo la pili, kati ya uzao wake na uzao wa huyo mwanamke. Sasa angalia kwenye ile Ufunuo wa Yohana 12. Ufunuo wa Yohana 12. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Kumbuka, ukiona jua na mwezi, muda. Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, vitu vile vile vilivyoumbwa kwenye ile Mwanzo 1:14 kama utaratibu wa kuhesabu muda. Kwenye Danieli, moja kati ya jambo ambalo moja kati ya wafalme watakaokuja kufanya vita na watakatifu wanafanya, kimojawapo ni kubadili majira na sheria. Okay, unaona huyu mwanamke pia jua, mwezi na nyota, majira ama utaratibu wa kuhesabu muda ulikuwa chini ya miguu yake, naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Nataka nakuonyesha hii uone ile vita, joka, mwanamke na uzao wa mwanamke. Ndio jambo la kwanza ambalo Mungu analitambulisha baada ya dhambi kuingia. Anamwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Unaona hii vita, na kati ya uzao wako na uzao wake. Na ndio maana unaona sasa lile jambo linalokuja kutokea kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ipi? Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Okay. Kwa hiyo kinachoshinda ulimwengu ni ile kwamba unazaliwa na Mungu, uzao. Uzao. Kumbuka yule joka alikuwa anataka, amesimama mbele ya mwanamke anasubiri mtoto anayezaliwa. Mungu anamwambia nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, uzao wako na uzao wake. Kitu kilichozaliwa na Mungu ndicho pekee kinachoushinda ulimwengu. Biblia hasemi humshinda shetani. Ulimwengu manake gani? Manake nini? Ulimwengu ni mfumo wa shetani. My Lord, ulimwengu ni mfumo. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Mfumo uliotengenezwa na shetani. Mfumo uliotengenezwa na shetani. Na ndio maana Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu muweze kushindana na hila, muweze kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani. Unaona hapa akisema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ulimwengu maana yake mfumo uliotengenezwa na shetani. Mfumo Uliotengenezwa na shetani. Tofauti kati ya dunia na ulimwengu. Dunia ni vitu vilivyoko, mito, bahari, watu, milima, anga. Hii inaitwa dunia. Lakini ulimwengu inazungumzia mfumo wa utawala. Mfumo wa utawala, system ya ulimwengu unavyoenda. Na ndio maana unaona Yesu anasema ulimwengu haujanipokea kwa sababu mimi naushuhudia kwamba kazi zake ni mbovu. Kazi zake. Kwa hiyo unaona ushindi wa hawa wana wa Mungu uko kwenye kitu shetani anafanya. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu haiandiki humshinda shetani. Inasema huushinda ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni mfumo wa utendaji kazi wa shetani. Na ndio maana ulimwengu haututambui, maana haukumtambua yeye kwanza. Na kwa sababu hiyo hufanya ulimwengu huu mfumo uliotengenezwa na shetani ndo unaotakiwa ushinde, na ile kwamba umezaliwa na Mungu. Kila kitu kikizaliwa na Mungu kinatakiwa kushinda mfumo. Hata kama shetani hayuko, dhambi imeshaingia. Saa Kaini anataka kuua ndugu yake, hakukuwa na shetani hapo, ila dhambi ilikuwa mlangoni. Shetani hakuwepo, dhambi. Nachotaka uone ni kitu gani? Mfumo ulikuwa tayari umeshaingiza, shetani ameshaingiza mfumo ulimwenguni ambao hata kama yeye hayuko, mwanadamu kwa asili anafanya uasi. Ndio maana dhambi ilikaa mlangoni na msubiri Kaini. Shetani hayuko, mfumo. Nyoka, shetani alipotaka kumdanganya Eva, hakuwa na uhalali wa kuingia Edeni kama shetani. Ndio maana aliingia, alitafuta kitu ambacho kiko ndani ya mfumo wa bustani. Na ndio maana nyoka hakufukuzwa Edeni, kwa sababu yuko ndani ya mfumo wa bustani. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Biblia inaposema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, anamaanisha mifumo. Mfumo. Hata kama shetani hayuko, ndo maana mwanadamu unasema ana dhambi ya asili, ni mfumo. Hata kama shetani hayuko, hata uzaliwe kanisani, mfumo. Adamu ndiye aliyeleta kufa. Haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani utakufa, kwa sababu shida sio wewe kuwa rohoni, mfumo. Na ndio maana ili ushinde mfumo unahitaji kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, ukizaliwa na Mungu, ukizaliwa kwa Roho, unaingia kwenye system ya timeliness, unakuwa nje ya muda, unaingia kwenye umilele. Hakuna kitu ndani ya muda kitakusumbua. Otherwise wewe mwenyewe utaweza kupanga kitu gani kitokee kwenye muda, kitu gani kitokee kwenye muda. Na ndio maana funguo za mbinguni umepewa. Lolote unafunga hapa duniani na mbinguni wanafunga, kwa sababu utaratibu wako wa kufunga unaenda kwenye muda, kitu ambacho hata mbinguni hakiko. Wakitaka kuja huku lazima waingie ndani ya muda, na ndio maana Yesu ilikuwa lazima aingie ndani ya muda, ilikuwa lazima adhihirishwe. Akidhihirishwa anaingia ndani ya muda. Biblia inasema alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kulikuwa hakuna namna ya kushindana na shetani out of time, nje ya dunia. Ilibidi aingie kwenye muda ili apambane na mfumo uliokuwa umeingizwa na shetani ndani ya muda, ndani ya dunia, kwenye timeline. Anapanga matukio shetani. Jambo la tano, usisherehekee Christmas, bali sherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Christmas ni jina la siku, na ndio maana ndani ya Biblia hakuna neno Christmas, ila kuna Yesu kuzaliwa. Christmas ni jina la siku. Sasa wacha nikusomee Waefeso 6:13 na 12. Kumbuka kitu ambacho nimekuambia, somo letu linaitwa kuzivunja kazi za Ibilisi. Usisherehekee Christmas, bali sherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Angalia ile Waefeso 6:13. Christmas ni jina la siku.
Siku. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Siku ya uovu, siku ya uovu. Unaona namna ambavyo vita ya kiroho imefungwa na muda, muda, siku, muda. Utanielewa tu polepole, ngoja nikuwekee tu haya mambo machache. Sasa hii tunaweka utangulizi. Kwenye Biblia kuna birthday mbili tu, sherehe za sikukuu ya kuzaliwa, ambayo kama Christmas ni birthday ya Yesu kwa lugha ya huku nje ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Na kwenye Biblia nataka nikuonyeshe birthday mbili. Ndio maana nimesema usisherekee Christmas bali sherekea kuzaliwa kwa Yesu. Ngoja nikuonyeshe mambo mawili, maeneo mawili ambayo birthday imeandikwa kwenye Biblia. Kuna ile Mwanzo 40. Mwanzo 40 20 mpaka 22. Ilikuwa birthday ya Farao. Cheki kitu kilitokea. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao. Ngoja nisome na hii nyingine afu nikueleze. Mathayo 14 mstari wa kwanza mpaka 12. Ngoja nikusomee hii. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Sasa cheki, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale watu walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akachukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Nachotaka uone, hii ni mara ya pili neno birthday linataja kwenye Biblia. La kwanza liliondoka na mkuu wa waokaji la pili limeondoka na kichwa cha Yohana. Sasa ngoja nikueleze jambo. Farao si aliyepanga kuuawa kwa yule mkuu wa waokaji, wala Herode si aliyepanga kuuawa kwa Yohana. Wakati yeye anasherekea sikukuu yake ya kuzaliwa, shetani aliambatanisha hila ndani ya siku hii ya kuzaliwa. Kwa sababu unaona sababu ya Herode kufanya alichofanya, cha kwanza ni kiapo alichofanya. Kwa nini alifanya kiapo? Kiapo alichokifanya alifanya kwa sababu ya wale watu waliokuwa anasherekea nao sikukuu. Kwa hiyo kwenye sikukuu ya kuzaliwa, kwenye sikukuu ya kuzaliwa Herode ndio Yohana aliyokufa.
Kwa hiyo ikitokea unafanya kumbukumbu la kuzaliwa kwa Herode, manake unatangaza kwa mwendelezo na kufa kwa Yohana. Aliyeweka mpango wa kufa Yohana hakuwa Herode, Shetani ndani ya siku. Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha za Mungu muweze kushindana siku ya uovu. Hii siku ilikuwa ni ya uovu, Herode hakujua, Yohana hakujua. Siku ilikuwa ni ya uovu, Farao hakujua. Yeye alicheza, alifurahia sikukuu yake ya kuzaliwa. Shetani ameambatanisha mpango wake hapo nyuma, mpango wake hapo nyuma. Na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo vimefichwa kwenye Biblia ni tarehe sahihi ya kuzaliwa kwa Yesu. Wanajitahidi kuweka mitazamo na mitazamo, wanajaribu kukalkuleti, wanaosoma maandiko ya historia ya Wayahudi wanaona hawapati Yesu alizaliwa tarehe ipi, kwa sababu hata kipindi kile kile Herode yuko bado, alipopata habari kwamba amezaliwa mfalme katika Bethlehem ya Uyahudi, unaona hakujua ni tarehe gani amezaliwa. Ndio maana aliua watoto wote kuanzia miaka 2 mpaka mwaka 0. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu, Herode alishindwa kujua siku kiasi ambacho aliua watoto wote wa Kiyahudi kwenye mji waliozaliwa. Hakukuwa na takwimu yoyote iliyorekodiwa. Yesu hakuzaliwa kwenye hoteli kwa sababu nyumba za wageni zilijaa. Kama angekuwa amezaliwa hoteli, inawezekana kungekuwa na kitabu cha wageni walioingia kwenye hiyo hoteli, angepata ni tarehe gani ambayo kuna mama mjamzito na mume wake waliingia huko ndani na wakajifungulia huko ndani. Angeenda moja kwa moja kwenye tarehe aliyozaliwa Yesu. Na hakukuwa na hata zile, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa sensa. Luka anasema ilitolewa amri watu wote wakaandikwe, na katika kwenda kuandikwa mjini kwao ndiko Mariamu alikojifungua. Maana yake hata ile sensa haikuwa na details za kutosha kuhusu mtoto aliyezaliwa. Herode alipojaribu kuuliza na kuuliza, akaamua kuua watu wote miaka 2 mpaka 0. Kwa sababu gani? Haikuwa msisitizo mwili wa Yesu ulioingia kwenye muda, ilikuwa msisitizo mwana wa Mungu aliyedhihirishwa kupitia mwili uliozaliwa na Mariamu. Kama ingekuwepo hiyo tarehe, huenda wasoma nyota wangekuwa wameshaanzisha na huduma, wameshaweka na nadharia kwamba watu wote waliozaliwa tarehe aliyozaliwa Yesu wanapewa, wanastahili heshima, na huenda wangeabudiwa kama miungu. Na ndio maana haikuwa msisitizo wa Biblia, haikuwa msisitizo wa Biblia. Angalau Luka na Mathayo wanatoa historia ya ule mwili uliombeba Yesu angalau kwa kiasi, lakini Marko yeye anaanza na yule mwana wa Mungu. Ndio maana unaona Marko akianza injili yake kwa kusema hii ni injili ya Yesu Kristo. Yohana unaona anaanza na Yesu, hazungumzi kabisa habari za ule mwili uliombeba Yesu. Ndio maana unaona jambo la kwanza kwenye kile kitabu cha Yohana anaanza hapo mwanzo kulikuwa neno, anaanza na Yesu, hazungumzi kabisa habari za kuzaliwa kwa ule mwili, kwa sababu haikuwa kitu kikubwa sana. Luka anasema na hii ndiyo ishara, mtamkuta mtoto amelazwa kwenye hori la ng'ombe, na hii ndiyo ishara kwenu kwamba Mwokozi amezaliwa. Marko unaona anaenda moja kwa moja kumtaja yule Mwokozi aliyezaliwa, na Yohana naye anaenda moja kwa moja kumtaja Yesu aliyedhihirishwa. Na ndio maana yeye anasema neno akafanyika mwili, akawa manifested, akafunuliwa. Kwenye ile 18 sura ya kwanza kitabu cha Yohana mstari wa 18 anasema hakuna mtu yoyote amemuona Mungu wakati wowote, ila ni mwana pekee alifunuliwa. Oh, hakuzaliwa huyu, alifunuliwa. Kwa sababu kama akizaliwa maana yake unataka utuambie yeye ni mwili. Hapana, Yesu ni roho, neno ni roho, haikuwa na mwanzo wala mwisho wake, lakini imefunuliwa sasa ndani ya muda, akazaliwa mtoto kama ishara ya kufunuliwa huko. Usisherekee Christmas kwa sababu kama unakumbuka kuzaliwa kwa Yesu kwenye tarehe, manake ukumbuke pia kila mwaka unasherekea wale watoto wale miaka 2 waliokufa, kwa sababu kilisikika kilio toka Rama. Mimi sijui kama unanielewa kitu ninachosema. Tukio la Yesu kuzaliwa ni la muhimu, lakini birthday ya Yesu sio ya muhimu sana. Kwa sababu kwenye kutafuta birthday ya Yesu walikufa watoto kuanzia miaka 2, hawakuwa na kosa. Herode alifanya mistake, Sikwambii usisherekee siku yako ya kuzaliwa. Ile kwamba tumeamua ama wameamua kuweka kumbukumbu la kuzaliwa kwa Yesu kwenye tarehe walioiweka haimaanishi kuna mambo mabaya tu. Ni jambo jema kabisa, lakini ninachokwambia, shetani anaweza akapitisha kitu kwa sababu walioanzisha ni wanadamu. Tena ilikuwa ni sikukuu ya kipagani kabla.